Wekeza katika kilimo, ufugaji na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda ni kauli mbiu katika maonesho ya 26 ya Nane Nane yanayofanyika kikanda katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Mgeni rasmi katika maonesho hayo, mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo, amesisitiza kauli mbiu hii akiwataka wakulima kujikita zaidi kuzalisha kwa tija ili kuimarisha ujenzi wa uchumi wa viwanda nchini.
Wekeza katika kilimo, ufugaji na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Kauli mbiu hii inahamasisha makundi mbalimbali ya kijamii kuwekeza rasilimali katika shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi ili kuhakikisha malighafi kwa ajili ya viwanda inapatikana katika ubora na uhakika. Serikali inatekeleza Sera ya Taifa ya Maendeleo Endelevu ya Viwanda ya mwaka 1996 na Sera ya Taifa ya Kuhamasisha Uwekezaji ya mwaka huo huo 1996 na Sera ya Kilimo na Masoko ya mwaka 2008 ambazo kwa pamoja zinatoa fursa kubwa kwa wadau na makundi yote kushiriki kikamilifu kujenga uchumi wa nchi kupitia shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi. Ndugu wananchi, malighafi zinazotokana na uzalishaji wa kilimo, mifugo na uvuvi ni muhimu katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Aidha, sekta ya viwanda ni muhimu katika kuhamasisha maendeleo ya sekta nyingine. Hivyo, uanzishwaji wa viwanda vidogo vya kuchakata mazao yatokanayo na shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi ni muhimu kwa kuwa vinapokea malighafi kutoka kwa wazalishaji ambazo hutumiwa na viwanda vikubwa, vya kati na vidogo katika kuzalisha bidhaa mbalimbali.
Wangabo amesema kuwa katika mpango wa serikali kwa miaka 5 ijayo umelenga kuimarisha sekta ya kilimo kwa nia ya kuimarisha viwanda.
Katika mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano 2016-17 mpaka 2020-21, serikali imejielekeza katika ujenzi wa viwanda ambavyo vinatumia malighafi zinazozalishwa nchini zikiwemo za sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Uwepo wa viwanda pasipokuwa na malighafi za kutosha kulisha viwanda hivyo kunapoteza tija na hivyo kuondoa dhana nzima ya uchumi wa viwanda. Kwa hiyo uwekezaji katika sekta hizi unahitajika katika mnyororo mzima wa thamani. Ndugu wananchi, maonesho haya ni sehemu ya kujifunza teknolojia na maarifa mengine ya uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi na ufugaji nyuki, ushirika na kuimarisha mbinu za masoko. Nimetembelea baadhi ya mabanda na kuona namna sayansi na teknolojia ilivyotumika katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, nyuki na uhifadhi wa mazao. Nitumie fursa hii kuwasihi kuendelea kupanua matumizi ya sayansi na teknolojia za uzalishaji na usindikaji katika kuongeza uzalishaji na hatimaye kuongeza malighafi kwa ajili ya viwanda.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Mbeya William Pontinika amezitaja baadhi ya taasisi za kiserikali na zile za kiraia zilizoshiriki maonyesho hayo jijini Mbeya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sherehe za maonesho wa wakulima mwaka huu zinajumuisha taasisi mbalimbali zikiwemo mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, wakulima, wafugaji, wasindikaji, wauzaji pembejeo, bodi za mazao, taasisi za utafiti, taasisi za fedha, taasisi za elimu, taasisi wezeshi kama vile TBS, TFDA, TCRA, TIC, vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya habari, makampuni ya mawasiliano, wajasiriamali, asasi za kiraia na wananchi mbalimbali ambao baadhi umeweza kuwafikia wakati ukitembelea mabanda.
Kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.